Na tunasema shukran kwa kuendelea kutazama. Karibu tena. Rais William Ruto ametangaza vita dhidi ya kampuni zinazoagiza maziwa ya unga kutoka nchi za nje. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa kampuni ya KCC inayo Nyahururu, samahani, kaunti ya Laikipia, Ruto alieleza haja ya kuwasaidia wakulima kwa kulinda soko lao dhidi ya matapeli na kuwapa mbegu za mifugo ambao hutumia gharama ya chini kwa ulishaji.
Haja ya kuzidisha mazao ya ukulima ikiwa ni jambo alilolipa kipaumbele Rais William Ruto katika serikali yake. Leo amezindua kampuni ya KCC kule Nyahururu, kaunti ya Laikipia. Ruto ameahidi kuwa serikali yake itasaidia kampuni ya KCC kwa madhumuni ya kupambana na matapeli wanaoagiza maziwa ya unga kutoka nchi za nje, hivyo kuharibu soko humu nchini.
Mambo ya watu walaghai, matapeli wachache wanaenda wananunua poda, wanakuja kuharibu soko ya maziwa yetu. Mimi nataka niwahakikishie, I've given firm instructions to the DCI and to Dairy Board to make sure that all smugglers, whoever they are, however powerful they may be, we must deal with them firmly and decisively.
Rais alieleza kuwa serikali ya Kenya kwa ushirikiano na India itaimarisha vifaa vinavyotumika kuhifadhi na kuongeza thamani ya maziwa ili kuzidisha mapato.
Wale ambaye walikuwa wanaumiza wakulima walikuwa wana import powdered milk, wanaweka maji, wanakoroga, wanachukua kidogo kwa wakulima, wanatuuzia vile wanataka. Wakati huu serikali yetu imesema hakuna powdered milk katika Jamhuri ya Kenya.
Ruto alisisitiza kuwa atahakikisha wakulima wa maziwa wamepata thamani ya mazao yao kwa kulipwa kwa wakati na kwa kiwango kikubwa ikilinganishwa na washikadau wengine kwenye sekta ya maziwa baada ya uuzaji.
Mimi nataka for the next 3 months nyinyi watu wa KCC mlipe wakulima kama vile mshahara inalipwa. Ikiisha mwezi mtu analipwa pesa yake. Na kuanzia mwezi wa 7, Bwana Kimani Ichung'wah, leader, mimi nitaleta maneno bunge. Kuanzia mwezi wa 7 mimi nataka hawa wakulima, tutaongeza pesa kwa KCC ili hawa wakulima walipwe kila tarehe 15, 15 days kila mkulima analipwa pesa yake.
Katika azma ya kuwasaidia wakulima ili kupunguza gharama ya chakula nchini, Rais alieleza kwamba milioni 3 ya mbolea iliyopunguzwa bei inatarajiwa kuwasili nchini ifikapo mwisho wa mwezi huu.
Njia ya kutengeneza utajiri katika Kenya, njia ya kupunguza gharama ya maisha na gharama ya chakula na kupanua nafasi ya ajira ni kuweka pesa katika sekta ya kilimo.
Rais pia alizindua mchakato wa uwekaji lami kwa barabara iliyojumuisha Lamuria, Solio na Kihara baada ya kuweka jiwe la msingi wa ujenzi wa nyumba ya bei nafuu kule Nanyuki, kaunti ya Laikipia.